Karibu sana. Nataka nitoe ufafanuzi kwa wale wote ambao mnatafuta kazi kupitia mradi wetu. Nasisitiza kitu ambacho dada Mariamu amekifanya, kitendo ambacho dada Mariamu amekifanya hapa, kwamba ni kitendo ambacho kimezoeleka kwenye sekta ya kazi za ndani, kimezoeleka kwamba wadada wana matabia hayo ya kutoroka kazini, na wakifika maeneo yao ya kazi wana tabia za kushawishi wadada wanaowakuta kazini, wanawashawishi ushawishi mbaya, wanawashawishi waondoke, watoroke. So hizo ndio culture, hiyo ndio utamaduni ambao umezoeleka. Sasa Wadada Center imekuja kuleta viwango vipya vya kufundisha maadili na taratibu na nidhamu ya kazi. Kwa hiyo ukija hapa Wadada Center ukaleta tabia za huko mtaani, ukaleta tabia ambazo ni mbovu, hatutazivumilia hata kidogo. Na kwa bahati mbaya au nzuri, mnapokuja hapa tunawahoji, tunazungumza, tunafanya content na mnakuja na ngozi ya kondoo, baadhi yenu kama huyo Mariamu kajieleza vizuri sana, na mimi nikamwelezea taratibu zetu, viwango vyetu, kila kitu, namna ambavyo tunafanya kazi. Sasa ye baada ya kushindwa kwa uvivu wake, jana tu nilikuwa nazungumzia habari ya uvivu kwamba mnasema wadada wa kazi ni wavivu. Hapana, Watanzania ni wavivu na baadhi yao ndio hao akina Mariamu. Amefika hapa, sisi chuo chetu ni cha kufundisha kazi. Unajifunza kazi, unajifunza namna ya kupambana, unajifunza maadili, tabia njema za kwenda kufanikiwa kazini. Hiyo ndio kazi tunayoifanya hapa. Sasa ukishajiona haufiti, unaona viatu ni vikubwa, usianze sana kushawishi watu wengine eh? Usianze tena na kuanza kutafuta kundi, kutafuta watu ambao watakufanya ujisikie vizuri kwamba pale pana shida. Hakuna shida, wewe ndio mvivu. Na utakapokutana na wavivu wenzako ndio hapo mtakaposhawishiana. Biblia inasema kipofu akimwongoza kipofu mwenzake lazima wadumbukie shimoni. Kwa hiyo badala ya kwenda kwenye maono na malengo, okay. Kwa mfano wadada ambao wameshawishika, wao wametoka huko, kila mtu katoka kivyake. Yaani unakuja sehemu unakutana na mtu ambaye na yeye ana shida kama za kwako, anakushawishi ujinga, utopolo, uchwara uchwara, na wewe unakubali kwenda kuingia kwenye mtego wake na upumbavu wake, eti na wewe unarudi kwenu. Unarudi kwenu kufanya nini? Unarudi kwenye umaskini. Huo ni ujinga wa kiwango gani? Kwa hiyo wadada wenye tabia za aina ya Mariamu, tafadhali sana naomba Wadada Center muione kama sijui kituo cha polisi. Yaani usije ukaleta pua yako na miguu yako hapa, hakuna sababu. Sisi tunataka kudili na wadada wachache ambao wanajitambua, wanajielewa, wapambanaji, wanajua kabisa hakuna pesa rahisi. Unataka mafanikio, lazima uitumikie. Unataka kupata hela, lazima hizo pesa uzifanyie kazi. Kwa hiyo hicho ndo nachotaka kusisitiza. Nimeweka content ya Mariam, nitaiweka na content za wenzake ambao nao waliingia kwenye huo ujinga na upumbavu wa kushawishiwa, na baada wengine mpaka wamepangiwa kazi. Unafika kazini siku moja unasema sijui mgongo unakuuma, kituoni umekaa wiki 2 hukuumwa mgongo, na hapa ni kazi kazi, hapa kituoni ni jeshini, ni kazi kazi, mgongo haukukuuma, lakini ulipopangiwa kazi umefika kituoni, sehemu ya kazi, umefika eneo lako la kazi, ofisini kwako, eti unakaa siku moja unasema mgongo unaniuma. Huo ni ushetani. So wadada wa staili hiyo sisi hatutaki, hatuwataki, hatuwataki kabisa. Wadada aina ya Mariamu na wenzake ambao mmefika hapa mkashawishiana upumbavu, ujinga, hatuwataki katika kituo hiki cha Wadada Center. Hiki ni chuo cha kuwafundisha kazi. Watanzania wengi ni wavivu, hawapendi kufata maelekezo, hawapendi kufundishwa, hawapendi kusimama na kunyooka. Ni watu wa kona kona, janja janja nyingi, alafu wanataka pesa. Ndio maana kila sekta unakuta watu wanalalamikiwa, ufisadi, wizi, kila kona. Hata baadhi tuliowapeleka kwenye maduka ya watu, wizi. Yani ni wizi, ni ujanja ujanja, ni wizi, ni ujanja ujanja. Sasa kituo chetu cha Wadada Center hatutaki hayo mambo, hatutaki hizo tabia. Kama huna hulka ya kupenda kufanya kazi, kama we ni mwongo mwongo, Janja janja, usije kwenye hiki kituo tafadhali. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo najua mabosi wamekuwa wanadili nazo. Lakini sisi sasa kama Wadada Center tutadili nazo kivingine, kwamba wewe kama unakuja hapa utaichafua brand yako, hautatuchafua sisi. Sio mambo ya kusema wadada wa kampuni ni wavivu, hapana. Ni nyie mmetoka kwenye familia zenu, wazazi wenu hawakuwapa malezi mazuri, aidha walezi, wazazi wameshindwa kuwalea vizuri, mmeishia kuwa watu wa ovyo ovyo, waongo waongo, wavivu, mnaotaka hela za bure bila kuzifanyia kazi. Kwa hiyo utakapokuja hapa si tutakuexpose. Utakapokuja hapa tutakuanika, kwa sababu utakapotufanyia tabia za ovyo sisi tutazianika tabia zako. Tutasema kabisa huyu Mariam ni ana tabia za uchwara uchwara, ana tabia za kijingajinga, ana tabia za kishetani, kwa sababu ni mtu ambaye hapendi kuelekezwa, hapendi kufata maadili, na ni mtu ambaye anataka aende na watu. Yani akishaona ameshindwa kazi hataki kuondoka peke yake, anataka ashawishi wengine wapumbavu wenzake, kwa sababu pia hao wanaokubali kushawishiwa na mjinga, wewe unafika mahali una shida zako, kila mtu katoka kijijini kwao huko anajua alikotokea na umaskini wake, umefika mahali ambapo unaenda kujikwamua, alafu anatokea mjinga mjinga mmoja anakushawishi eti na wewe unaungana naye kwamba hizi kazi ngumu. Ngumu kwake, sio kwako. Lakini kama unakubaliana naye na wewe eti unashindwa kufanya kazi, una wewe unaanza kuleta janja janja, maana yake ni kwamba na wewe ni mpumbavu mmoja tu mjinga ambaye hujitambui, hujielewi na huwezi kufika popote. Sasa hatutaki kulea watu wa namna hiyo. Sisi hatulei huo ugonjwa, kwa sababu huo ni ugonjwa ambao ni mkubwa sana hapa Tanzania, ni ugonjwa mkubwa sana kwenye jamii yetu. Sisi tunataka kuutibu. Tunautibu vipi? Kwa kuwafundisha ujuzi, kazi na maadili. Kwa hiyo ukija hapa uwe ni mtu uliyenyooka, lakini ukileta janja janja, longolongo, my friend, hapa tutawekana vizuri, kwa sababu mnatufanya tuonekane wajinga kwa wadau wetu. Ona interview zenu za kwanza mnavyojieleza vizuri. Nimeweka leo maksudi interview ya huyu Mariamu jinsi alivyokuwa anajielezea. Ona malengo, sijui na kitu changu natafuta, tafuta hela nikajisomeshe nini, kumbe uongo mtupu, tapeli mkubwa, muongo. Lakini ukimsikiliza utasema dada si ndio huyu, nimepata dada. Lakini matokeo yake ndio hayo. Ameingia kituoni, amekaa na wenzake, kazi kuwashawishi na kuwaingizia sumu. Hizi kazi ngumu, hizi kazi siwezi. Sasa umekuja kufanya nini? Na kama ni ngumu huwezi, si uondoke peke yako? Kwa nini unataka ushawishi watu wengine uondoke nao? Haya, na wewe ambaye umekuja hukuwa unamjua Mariamu, hukuwa unamjua mtu yoyote, umekuja kwa shida zako mwenyewe, ulikaa ukatusikiliza, ukashawishika kusema okay, ngoja niende nikabadilishe maisha yangu. Unafika unakutana na mpumbavu mmoja anakushawishi na wewe kwa sababu ni lijinga lipumbavu jielewi, na wewe unaingia kwenye mkumbo. Sasa watu wa namna hiyo sisi hatuwataki kabisa, hatuwataki kabisa. Tunataka tudili na wadada wachache wanaojitambua kama kina nani? Kuna wadada hapa wadada ambao walianzia traditional level, walivyokuja walikuwa wanalipwa 100,000 tu, lakini sasa hivi ni professional wanalipwa 500,000, na huo ni ndani ya muda mfupi sana. Mwingine ndani ya mwaka kamaliza mkataba wake wa kwanza tu, alikuja akalipwa traditional mwezi wa kwanza. Baada ya hapo akatoka traditional akaenda 300,000. Alivyomaliza mkataba wake wa 300,000, sasa hivi analipwa 500,000. Dada Ruthi. Wengine jina lake sijui kwa nini linanitoka, amekaa miaka miwili au mitatu, Rosie na mwenzake yule huyu ambaye yuko Oysterbay sijui Masaki. Kakaa miaka miwili mitatu haijafika vizuri, wametoka kwenye 100,000 wamefika 500,000. Hiyo ndio vision ya Wadada Center. Hao ndio watu ambao mi nataka kuwalea, kwa sababu hao ndio wadada ambao wanaweza kusema kutoka from zero to hero, kutoka dada wa kazi mpaka CEO. Mimi nataka kulea ma CEO, nataka kumenta ma CEO. Sasa kama unataka kuwa CEO ndugu yangu, oh, mimi nataka sio nikasome nini? Mariamu anajieleza, oh, nataka ukasome nini? Nataka ukasome nini? Unafikiri kusoma nini ndio itakupa nini? Kama huwezi kufanya kazi, hutaki kufanya kazi, Wangapi wanakuja hapa na wengi ambao wengine mpaka eti watu ambao Mariamu na ujinga wake anaweza kumshawishi mtu ambaye anasema amesoma sio ana degree ya kitu gani, sijui amesoma kitu gani. Yaani unaona kabisa huyu hivi elimu yake imemsaidia nini? Ndio maana nilisema kama una cheti ambacho hiyo elimu haijakusaidia, yani hiyo ni takataka, hicho cheti chako ni takataka. Katika kundi ambalo amefanikiwa kushawishi, na wengine humo ndani wamo eti wanaojiita wasomi. Kwa hiyo hatutaki huo ujinga, hatutaki huo upumbavu. Ukija hapa Wadada Center, okay? Yaani kwa kweli lazima uwe umenyooka, lazima uwe umenyooka. Hizo tabia za huko tulishazizoea, tulisha za mtaani hizo, mbaki nazo huko huko mtaani. Mnapoingia Wadada Center huku mmekuja kwenye level zingine. Wadada Center mmekuja kwenye level zingine. Tunataka kwenda kupandisha level, hadhi, na tumefanikiwa kupandisha hadhi ya kazi za nyumbani. Unapoona 500,000 usirukie tu 500,000 ukafikiri utakuja hapa ukae tu 500,000 uipate. Lazima ujifunze kazi. Hizo 500,000 mnazozisikia, 300,000, hata 150,000, Watanzania wengi bado hata 150,000 wanalialia. Anakwambia mshahara wa serikali nani, sijui sheria, kima cha chini cha mshahara ni 60,000 mpaka 80,000 kazi za ndani. Na kweli watu wanalipwa hizo hela, lakini sisi tumekomaa Wadada Center tukasema tutapandisha viwango zaidi maradufu ya kiwango cha chini cha serikali, lakini tutaenda kwenye level zingine. Na kweli Mungu wetu ni mwema, ni mwaminifu. Tuna wale wasichana ambao wanatusikiliza, wanakwenda kufanyia kazi yale tunayowaelekeza, wanaona hizo hela wanazipata, wanapata mishahara ya 500,000, 300,000, 150,000. Sasa wewe unataka ulete uchwara uchwara wako huko, uje nao hapa, uje ulete matabia ya kishenzi huko ya mtaani, uyalete Wadada Center, afu unataka hela nyingi. Hapana, hiyo kitu kwetu hapa hatuitaki, hatuikubali, hatuiendekezi. Kwa hiyo ukija na matabia yako uchwara uchwara, ndugu yangu, unatengeneza brandi yako. Kwa hiyo either utaijenga au utaibomoa, kwa sababu sisi kazi yetu ni kukuanika hapa na kusema jamani, hii tabia ya Mariam ni tabia mbovu ambayo kwenye kituo chetu haikubaliki. Unakuja hapa uje umenyooka, uje ni mdada ambaye unapenda kufanya kazi, uko tayari kufundishika, na ni dada ambaye utafata maadili tutakayokuelekeza, na sio maadili mengine, ni maadili ya kimungu: ukweli, uaminifu, uchapakazi. Hayo maadili sisi ndio tunayosimamia, ndio tunayokwenda nayo. Kwa hiyo ukiwa ni mtu ambaye ni msikivu utafanikiwa, ila kama utakuja hapa ulete janja janja hautafanikiwa na utaishia kujidhalilisha mwenyewe. Usifikiri utatukomoa sisi, hapana, hautukomoi chochote. Utakuwa unatusaidia sisi kuendelea kupandisha standard zetu, kwa sababu tutakutumia wewe kama mfano kuonyesha sisi hatukubaliani na matabia kama haya, kama ambavyo nasema kwamba Mariamu, tabia uliokuja kuifanya hapa, umekuja ukajieleza vizuri, tukakupa nafasi, tukakupokea, lakini ulivyoingia ndani ukaanza biashara ya kuwashawishi wadada wenzako, oh, kazi ngumu, sijui tunasemwa kama watoto wadogo. Tunawaelekeza kazi, kwani mmekuja hapa tuwabembeleze? Tunawaelekeza kazi, na maelekezo yetu hakuna ubao wa kuwafundisha. Pale unapofanya kazi, hapo hapo ndio tunakuelekeza, hiki hakikai hivi, kinakaa hivi, hiki hakifanyiki hivi, kinafanyika hivi. Na tunaambia kabisa huko darasani, kuanzia unapokuja hapa kituoni mpaka utakapoondoka na utakapopangiwa kazi, na bosi wako pia atakuwa anakuelekeza. Kwa hiyo sio kwamba sijui bosi anagubu, sijui bosi anapiga kelele, sijui bosi nini. Ni maelekezo ya kazi, namna ambavyo kazi zinatakiwa zifanyike kuanzia kituoni mpaka utakapokuwa kazini. Kwa hiyo usifikiri pesa inapatikana kirahisi rahisi au pesa ni lele mama. Hapana, ni lazima ujenge ujuzi, kwa sababu wengi mnakuja hapa mnakimbilia pesa, mnakimbilia hela. Ukisikia mishahara 500,000, 300,000, 150,000, mbio mmekuja, lakini ukishapewa ile kazi kuifanya inakuwa ni kazi kufanya kazi. Sasa sisi kwa kweli tuko sambamba, tuko sambamba. Tumewambia waajiri sisi hiyo stress ya hawa wadada tuachieni, tutapambana nao, tutakomaa na nyinyi. Yule ambaye anataka kukaa kwenye mradi wetu afate sheria na taratibu zetu, afate training tunazowapa. Usipofata ndio hivyo, tutakuchuja tu, na wakati tunakuchuja tunakutolea mfano kama mtu mbovu mwenye tabia mbovu ambaye hufai.
Sasa utachagua kama uje huku ujianike au ukae huko huko, ili wale ambao wamenyooka ndio waje kwenye mradi wetu, tufanye kazi vizuri kwa ubora, kwa uaminifu, kwa weledi, tutimize malengo yetu. Haya, na imani message sent and delivery, okay? Kwa sababu hata we Mariamu umetuonea hapa hapa kwenye either kwenye nani, according to content tuliyofanya umetuona. Ndio maana aulizaga umetusikia wapi? Umetuonea wapi? Nimekuonea TikTok, sijui Instagram. Sasa hapa hapa ndio na feedback tutazirudishiaga ama hapa hapa. Mtasikia hapa hapa, wewe ulitoroka kituoni, si ndio? Na ukataka ukashawishi wenzako watoroke, na bado unaendelea kuwashawishi. Na wengine tuliogundua kwamba ndio mko kwenye huo msafara, pia tumewambia huna haja ya kutoroka kama Mariamu alivyotoroka. Geti lile pale, wewe ondoka, hakuna haja ya kutoroka. Kwa hiyo ujumbe ndio huo. Wewe umekuja umewashawishi wadada, wadada wameingia kwenye ujinga wako kwa sababu ni wapumbavu wenzako, hawajitambui. Wamefika makazini huko wanajifanya wanatuona sisi wajinga. Mgongo unauma. We umekaa kituoni hapa wiki 2, wiki 3, mwezi, unafika kule unasema ah, mwingine mimi kazi za ndani siziwezi. Umekaa kituoni mwezi mzima hukutuambia kazi za ndani huziwezi. Unapangiwa kazi, unafika kwa bosi wako siku moja tu unamwambia eti kazi za ndani siziwezi. Wewe ni shetani wa kiasi gani? Hmm? Wewe unafikiri unamkomoa Joyce Kiria au unajikomoa wewe mwenyewe? Wenzako watakuja ambao wanaweza kazi. Huu mradi uko zaidi ya miaka 15 na umewavusha watu wengi sana, wadada wengi sana ambao wanajielewa, wanajitambua, wamevuka na wengine wako kazini na maisha yao yanaenda vizuri. Wewe na upumbavu wako na ujinga wako na akili zako za kimaskini, wewe ndio utabaki kuhangaika, utabaki kuhangaika. Kwa hiyo wale ambao mnataka kurukaruka mwende sijui, sisi sio madalali, sisi ni taasisi yenye mfumo. Kama mshazoea kuzurura kuzunguka kwenye nyumba za watu na kwa hao madalali huko huko, mwishie huko huko, msituletee huo uchwara uchwara wenu huku kabisa, msilete hata kidogo, mtaumbuka. Okay, mtaumbuka. Mi nitawaanika na matabia yenu mabovu, ili kila mtu abaki na abebe msalaba wake, kwa sababu otherwise mabosi wataona he, vipi hawa Wadada Center. Na niseme kabisa, mabosi tunavyowaambia mtulipe ili tuweze kudili na hizi stress, ndio hivi sasa. Okay, ndio hivi kwa ajili ya kuchuja wale ambao hawajielewi, hawajitambui. Hiyo stress tumewaambia tutabaki nayo sisi. Ndio maana wakileta upumbavu inabidi tuwarudishe hapa, tuwaambie hizi tabia sio. Mama yako na baba yako hawakukufundisha namna ya kufanya kazi, kuishi na watu, hawakukufundisha kazi. Wewe kazi za ndani basic kabisa, unasema kazi ngumu, unapiga makelele, kazi hizi ngumu sana, sijui kazi ngumu, sijui nini, tunachelewa kulala. Kwa hiyo ulitaka uwahi kulala ili iweje? Uvivu tu, ukisikia maneno yao ni ya kivivu vivu vivu, nachelewa kulala, ehe, nawahi kuamka. Kwa hiyo ulitakaje? Kuchelewa kulala, kuwahi kuamka kwenye kazi za ndani it's normal, ni kawaida. Kwa hiyo ni kwa sababu tu ya uvivu ambao umekithiri Tanzania, na sisi huo ndio tunadili nao. Wale wavivu wote tutawachuja, tutafanya kazi na watu wachache ambao ni wapambanaji, wako tayari kubeba misalaba yao. Yesu mwenyewe aliubeba msalaba, aliustahimili msalaba mpaka mwisho wa safari akatukomboa. Wewe ni nani? Unataka mafanikio bila msalaba? My friend, msalaba lazima ubebe. Ukiukimbia wa kufanya kazi, utaenda huko mtaani, utafirigiswa, utafanywa utakavyofanywa, lakini msalaba wa maisha lazima ubebe. Hakuna kitu unachokipata kirahisi. Hela, niliwaambia wanawake mmezoea kutanua tanua miguu badala ya kutanua akili na nguvu Mungu alizowapa. Kwa hiyo ukiona mtu anakimbia kazi, anachokimbilia ni kwenda kudanga. So nao ni msalaba mwingine. Kudanga sio maisha marahisi hata kidogo. Wangapi wanakuja hapa washazalishwa, washatelekezwa, maisha ni magumu, okay? Nao ni msalaba mkubwa sana. Kwa hiyo uchague, uandae maisha yako, ubebe msalaba wako sasa hivi ili uandae maisha yako baadaye, au uendelee na maisha yako ya udangaji ili uweze kuishi maisha magumu, maisha mabovu. Hayo sio maisha hata siku moja. Wanawake wanatakiwa mbadilishe maisha yenu kwa kujitegemea, kufanya kazi na sio kuishia kutumia miili yenu. Haya, nafikiri ujumbe umefika jamani. Okay, Mariam na wenzako, ujumbe umefika, na wale wengine wenye tabia kama za Mariamu za uongo uongo na kutaka okay kurubuni watu wengine ili wote muwe kwenye boti moja. Na wewe mjinga mjinga ambaye hujielewi, unatoka kijijini kwenu wapi? Kulikuwa na dada mmoja tu Katika hilo genge lao, kadada tena kadogo kweli, yaani hadi mtu mzima, mama mtu mzima na yeye anaingia kwenye ujinga kama huu. Mama na miaka 50 na yeye anaingizwa kwenye upumbavu wa mtu kama Mariamu ambaye unaona kabisa angekuwa mtoto wake. Lakini kuna kadada kamoja tu kadogo dogo kalisemaje, mimi nimetoka kijijini kwetu, nimekuja hapa kufanya kazi. Kila Mariamu anavyowashawishi wenzake, yeye anasema mimi msinihusishe, mimi nimekuja hapa, nimekuja kupambana. Na kweli tumempangia kazi huko, bosi wake anamsifia hatari, yuko kazini anachapa kazi. Lakini hao wengine hao walioingia kwenye mkumbo wa Mariamu, hao ambao ndio nasema haya matabia yapo kwa wingi, yako kwa wingi sana. Sasa sisi tunataka kuyakomesha hapa. Usije una tabia hizo, ishia huko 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 kwa madalali huko. Ukija kwa Wadada Center unakuja kwenye mfumo ulionyooka, na huu mfumo utakuanika, utakuumbua. Kwa hiyo tusilaumiane. Tunapotoka naongea na Mariamu, nilimwambia kabisa, ukisikiliza content yangu nimeongea na Mariamu, nimeongea yani tena kama Roho Mtakatifu alikuwa ananiongoza. Sikiliza vizuri content niliyofanya Mariamu, wakati sijajua kama ni nyoka, kabla sijajua kama ni mtu ambaye ana sumu kali sana mbaya ambayo atakuja kuharibu kundi la wadada aliowakuta hapa. Niliongea naye nikamwambia, hapa umekuja, lazima ufuate taratibu zetu kama unataka kufanikiwa, na sio kutaka kufanya unavyotaka yeye. Sasa yeye naona alikuwa anataka yani moja ya kitu ambacho eti alikuwa anataka ni kwamba afike leo apangiwe kazi aondoke. Huko ni kwa madalali mtaani mnafanya hivyo. Hapa tumeshabadilisha mfumo, tumeboresha. Unafika hapa, unakaa hapa mpaka turidhike na utendaji wako wa kazi, ndio tutakupangia kwa mteja wetu. Sasa unaona unachelewa, nenda huko mtaani, kwani uliitwa? Hakuna dada ambaye anaitwa hapa kulazimishwa njoo. Unajileta mwenyewe na unakutana na mfumo ambao utakuchuja. Tujue kwanza uko level gani. Wengine mnakuja kabisa vichwani vyenu mshajua jiwekea kwamba mimi ni dada wa 500,000, mimi ni dada wa 300,000. We subutu hiyo 500,000 300,000, sisi ndio tutakao kuambia, sio wewe kutuambia kwa sababu una vyeti. Tumeona kabisa mna mavyeti, lakini mavyeti yenu ni maziro kabisa. Kuna wadada ambao hawana vyeti vyovyote, lakini wanapambana, wanajua kazi na wana maadili. Wenye vyeti wengi mnakuwa na maigo, mnakuwa na matabia ya ovyo ya ajabu ajabu, wavivu kupita kiasi na vyeti vyenu. Sasa hapa sisi hatupitishi tu mtu kwa sababu ya cheti. Nishawaambia cheti hakioshi vyombo, hakipiki wala hakikai na watoto. Kwa hiyo lazima ukae hapa tukupime tabia zako na tuangalie utendaji wako, ndio tukupangie kazi. Na bado tunaendelea kukumonita kwa ndani ya mwaka mzima. Mkataba wetu ni mwaka mzima, tutakumonita mpaka mwaka uishe. Ukileta ujinga hapo katikati, mkataba unauvunja na unapoteza pesa. Okay? Unapoteza dhamana. Kwa sababu gani? Tunawafundisha uwajibikaji, responsibility, uwajibikaji na kuhakikisha unakuwa mwaminifu wakati wote. Bosi wako anatakiwa awe na amani ya moyo unapokuwa nyumbani kwake, sio kwenda kumpa jaka moyo. So that is how hii sisi, huo ndio mfumo wetu wa kufanya kazi. Hatubembelezani, hatubembelezi mtu wala hatushushi viwango vyetu, ndio kwanza vinazidi kupanda. Kwa hiyo unataka kuja hapa, uje hapa kwa adabu na heshima. Okay? Period. Vinginevyo utaleta ujanja ujanja wako kama Mariam, lakini mwisho wa siku unajianika tu. Hakuna sababu ya kuja kujidhalilisha kama unajua tabia zako zimepinda pinda. Hakuna sababu. Kaa kwenu na ujanja ujanja wako na ujinga ujinga wako, nenda kwa madalali huko mtaani ambao hawafanyi vitu kama tunavyofanya sisi, hawafanyi content, hawana vipimo, hawana viwango, hawana standard. Nenda huko. Unaenda asubuhi saa 6 huko kazini ushapelekwa. Unaenda mchana, jioni huko kazini ushapelekwa. Sisi tuko tofauti, na hiyo tofauti ndio inayoleta zile pesa mnazoona. Mnavyoona mishahara mikubwa, mjue ni ule utofauti wetu ambao tunataka kuonyesha kwamba kweli kuna wadada wazuri, kuna wadada wanaojitambua, kuna wadada wanaojielewa, okay? Wadada ambao wana hofu ya Mungu, hao ndio tunataka kudili nao. Kwa hiyo lazima tukae pamoja, tujuane, tuelekezane, tujuane. Una haraka sana, nenda mtaani, usije hapa. So I hope hii message itakuwa imekufikia na itakuwa imekusaidia au itakusaidia, kwa sababu hizi ninazozungumzia actually ndio standard, ndio vitu standard ambavyo jamii yetu inavikosa. Ndio watu wanaishia kusema hakuna kazi, lakini kazi zipo. Ni kwa sababu watu ni mavivu na yanataka pesa ambazo hawajafanyia kazi na yana janja janja nyingi, kona kona nyingi, hakuna ukweli, hakuna uaminifu, hakuna nini. Kwa hiyo inabaki tu kulalamika hakuna kazi, hakuna kazi. Sio kweli, kazi zipo.
Kazi zipo, ila watu kufanya kazi hawataki, uaminifu hawataki, kuwa wakweli hawataki, wana matabia yao ya kishetani shetani, alafu ndio wanazunguka nayo sokoni kusema hamna kazi, hamna kazi, hamna. Utalalamika sana, hamna kazi. Mm. Okay guys, I hope content itakuwa imewasaidia. Haya, baki salama.